Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, mpenzi mtazamaji, ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kwa siku ya pili chini ya huu mwezi wa Januari ambao tunaelekea kuumaliza mwaka 2024, serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto imeweza kufanya kitu ambacho kinaitwa stage managed protest, ambapo anaenda kwenye street, anatumia wale vijana ambao hawana kazi, anawapea hela. Akishawapea hela maybe a thousand, a thousand, kisha anawapea helmets, anawapea reflector pamoja na wheelbarrow, waende kuandamana katika mahakama kuu upande wa Nairobi ambayo inapatikana upande wa Milimani Law Court, kuweza kulalamikia hatua ya mahakama ya rufaa kusimamisha ile rege ya housing levy deductions. Hii ni siku ya pili chini ya huu mwezi wa Januari. Siku ya kwanza ilikuwa ni Jumanne tarehe 30 Januari mwaka 2024 ambapo waliweza kumwagiwa vitoza machozi. Lakini siku ya Jumatano wananchi wazuri wa upande wa Nairobi waliendelea na shughuli zao. Wananchi ambao wanajua kile cha kufanya hawakuweza kujitokeza kuweza kuingia kwenye haya maandamano ya Bwana William Samoei Arap Ruto. Wale ambao ni wachache, wale ambao waliweza kununuliwa walikimbia kuelekea mahakamani kwenda kupigia watu ambao wako kwenye kazi zao, wenye wanalipa mishahara yao kelele, eti kwamba mbona waliweza kutupilia mbali housing project deduction. Swali ambalo nauliza, hawa ambao walikuwa wanaandamana wao wanalipa pesa ngapi? Waache Mkenya wa kawaida awaelezee yale matatizo ambayo wanapitia baada ya kuweza kutozwa hizi hela za kujenga nyumba za bei nafuu. Uhurukenyatta alijenga nyumba hapa za bei nafuu, nyumba ambazo ziko na rooms 16,000 bila kutoza Mkenya pesa za housing levy deductions. Nyumba zikakamilika vizuri, zikawekwa mabati. Bwana Ruto yeye anatoka wapi? Anaanzisha mchakato wa kuweza kuwatoza Wakenya housing project deductions. And furthermore, hajaweza kufuata sheria ambazo zinahitajika, and that's why mahakama iliweza kusimamisha hii housing project kwa kile ambacho waliweza kuambia kwamba hamuwezi mkalenga wale Wakenya ambao wako employed peke yake. What about those people ambao hawako employed? Kama mlikuwa mnasema kwamba hii housing project itakuja kubenefit watu wote, mbona mnatenga wale ambao hawana kazi? And that's why waliweza kupiga marufuku. Sasa ile harakati ya kuweza kupiga marufuku, wameenda wamenunua vijana, wanakimbizana na maafisa wa polisi, na walikuwa wanasema eti kwamba viongozi wa Azimio, wafuasi wa Azimio, wao ndio wako na vurugu hapa nchini. What about hao ambao walikuwa wanaandamana, mtazamaji wangu? Huwezi ukaniambia sasa Mkenya wa kawaida kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mwenye analalamika kutozwa hizi pesa za housing levy ataenda kuandamana? Aende kuandamana kwa nini? Kwa sababu Mkenya yule anataka kulinda zile pesa ambazo serikali inamtoza. Maybe wanatolewa 2700 per month za kujenga hizi nyumba. Hizo pesa zingesaidia Mkenya wa kawaida aweze kupiga bajeti, maybe iweze kumsukuma wiki mbili. Kama sasa hivi jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, police disperse, arrest construction workers protesting outside Milimani Law Courts in support of President William Ruto's housing levy. Hawa hata si fundi, mtazamaji wangu. Fundi mgani mwenye ako na wheelbarrow ambayo ni mpya haijaweza kutumika jinsi ambavyo unaona hapo? Fundi mgani mwenye ako na wheelbarrow ambayo ni mpya, ako na kijiko ambacho ni mpya kabisa hakijaweza kutumika? Wangekuja na wheelbarrow ambayo iko imekorogewa kokoto, wangekuja na wheelbarrow ambayo imetumika tumika hivi, watu wangeamini kwamba hawa ni fundi wa ukweli. But kwa sababu utawala wa Bwana Ruto ni feki, Wanaenda wanahaya hata mafundi ambao ni feki, ambao si fundi, watu tu wa street wakuje waandamane, ionekane kwamba some Kenyans are supporting this housing project. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Fundi mgani mwenye anakuja na pikipiki kuja kuandamana? Ha? Kama ingekuwa ni maandamano, Wakenya wangejitayarisha ni maandamano, lakini sasa mtu anakuja na wheelbarrow, amevaa helmet, wamepewa helmet mpya, wamepewa reflectors ambazo ni mpya. Haya mambo tulishazoea kitambo, tulishazoea na tukapita hapo. Haya mambo ya kustage manage, Haya mambo ya kuweza kustage manage demonstrations yalishapitwa na wakati, na huu ndio utawala wa kwanza kabisa tangia Kenya ilipoweza kujipatia uhuru una stage manage maandamano. Serikali inajiandalia maandamano. Waliweza kusema kwamba hawataweza kutishia mahakama iweze kufanya kazi. Si hii ni intimidation, mtazamaji wangu? They are intimidating court. They are pressuring court to rule according na venye wanataka. Sasa unataka kuniambia mtazamaji wangu, serikali inaweza kanunua watu kama hawa waende kuandamana ndio mahakama iweze kutupilia mbali housing project? Si wanataka kupressure mahakama, wanataka kuweza kuicoerce mahakama ione kwamba watu fulani wanaunga housing project. Walete wale watu ambao wanatolewa deduction, wale watu ambao wanatolewa tax, sio hawa watu ambao hawana kazi wanaenda wananunuliwa. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, maandamano yalipokuwa yanaendelea upande wa Milimani Law Court, hii serikali ambayo imekuwa ikitusi mahakama kwamba they are corrupt, hii serikali ambayo imekuwa ikitusi mahakama eti kwamba kuna watu ambao wanahonga mahakama pesa ili waweze kusimamisha miradi ya serikali, wakiongozwa naye spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula, Masika Wetangula, mwenye anafaa kuact kama mtu ambaye ni neutral, asiegemee mrengo tofauti na huu mrengo, ameweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya Supreme Court akipingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa wiki iliyopita na mahakama ya rufaa kupiga marufuku housing project deduction. For the first time tunakuwa na speaker ambaye anaegemea mrengo mmoja. Hii ni kuweza kuonyesha afisi yake kwamba, hii ni kuweza kuonyesha wazi kwamba watu wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kule bungeni hawana mtetezi kama spika. Iwapo wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuwa na tatizo kule bungeni, watashindwa pa kuchukua kesi. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Spika anaegemea upande moja na spika hataweza kutoa uamuzi ambao uko sawa, and that's why aliweza kutangaza eti kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge wengi, ili hali mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ndio ulikuwa na wabunge wengi kule bungeni. Sasa hivi amekwisha wasilisha kesi katika mahakama ya upeo ambayo inaongozwa naye Martha Koome, wakisema kwamba wale majaji wa rufaa ya majaji wa mahakama ya rufaa katika uamuzi ambao waliweza kuutoa, uamuzi ule haukukuwa uamuzi ambao ni sawa. Wanasema kwamba mahakama pamoja na wale majaji wa Court of Appeal hawakuweza kusoma vizuri waelewe mbona waliweza kuleta housing project deduction. Mahakama ilikuwa very clear, without including unemployed people in this levy, housing project deduction remains unconstitutional. Ama vipi mtazamaji wangu? It remains unconstitutional. Sasa hivi wamekimbia, wameunda maneno fulani wakisema eti kwamba wanataka kuweza kudeduct mama mboga kwa kila tarehe 9 ya mwezi, mama mboga, vijana wa bodaboda, wale ambao wanauza mtumba waweze kufikisha pesa zao katika afisi ya KRA, wakuwe cleared kwamba wameweza kulipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Tumeweza kuelewana mtazamaji wangu? Kutoka kuandaa maandamano Kutoka serikali kujiandalia maandamano, mtazamaji wangu, ambapo wameweza kuwanunua watu, wakawanunulia wilbaro, vijiko, helmets na reflectors. Sasa hivi wameweza kununua mahakama, yani wameweza kununua bunge, ambapo wameweza kusponsor mtu ambaye anaitwa Moses Masika Wetangula kuchukua kesi katika mahakama ya upeo, ila ambayo wamekuwa wakisema kwamba hawana amani, hawana amani na imani na mahakama ya Supreme Court in general, mahakama hapa nchini, eti kwa sababu kuna viongozi fulani ambao wanafanya nini? Viongozi fulani ambao wanahonga mahakama ili kuweza kudrill pamoja na kuweza kustop miradi ya Bwana Ruto. Mahala ambapo wameweza kuchukua kesi ni mahala ambapo Kimani Ichung'wah pamoja na mbunge wa Moibei, inaitwa Moibei ama wapi? Moibei ama Moibei, Bwana Reuben Kiborek, wamekuwa wakisema hapa nchini eti kwamba they are going to reduce court's budget, eti kwamba kwa sababu wameweza kusimamisha miradi ya Bwana Ruto kama vile housing project, kuweza kutuma kwa maafisa wa polisi upande wa Haiti, wataenda kusimamisha ama wataenda kukata bajeti ya mahakama. Sasa wanatangaza eti kwamba wataenda kukata bajeti ya mahakama, na bwana mtu mwenye anaitwa speaker mwenye anaegemea serikali ambayo imekuwa ikisema kwamba watakata bajeti ya mahakama ameweza kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya upeo wakitaka kwamba ama wakisema kwamba wanataka justice kutoka kwake Martha Koome. Ha? Upande huu wanasema kwamba wanataka ku deduct pesa za mahakama. Upande huu wanasema eti kwamba wameweza kuchukua kesi mahakamani. Wanataka nani aende kusikiza hiyo kesi kipindi ambapo wanataka kupunguza pesa za mahakama? Hilo ndilo swali hata mimi nauliza. Lakini je, kulingana na wewe, maoni yako ni yepi baada ya serikali hii kwa mara ya kwanza kabisa kununua wananchi waandamane kuweza kulalamikia eti kwamba mahakama imeweza kustop what we call housing project deduction, lakini ili hali kipindi ambapo Wakenya wanaandamana kulalamikia kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 haukukuwa sawa, wanasema eti kwamba Bwana Ruto ama Bwana Raila Odinga anataka kuleta state of anarchy. Ha? Kipindi cha wananchi ambao wanaandamana kulalamikia matokeo ya uchaguzi wa urais hayakukuwa sawa, Bwana Ruto anasema eti kwamba Raila Odinga anataka kuleta state of anarchy. Lakini kipindi ambapo Bwana Ruto yeye ananunua watu wanaandamana wakiwa wanatetea housing project, anasema eti kwamba Kenyans are in support of housing project. Wazo lako ni lipi? Na wazo lako ni lipi baada ya spika kuweza kuwasilisha kesi mahakamani akitaka mahakama ya upeo iweze kupitisha housing project? Na je, wewe uko na imani na Martha Koome? Uko na imani kweli Martha Koome ataweza kusimama awatetee Wakenya wa kawaida? Aweze kusema kwamba sasa I Martha Koome nimeweza kutupilia mbali housing project, ama Martha Koome ataweza kukaa Martha Koome ambaye aliweza kuenda State House akapewa vitu zake kidogo, aweze kusema kwamba housing project is constitutionally constructed, iweze kufanya kazi. Kama unaona Martha Koome atapitisha hii kesi na kusema kwamba housing project iendelee mbele, sema nasi. Kama unaona Martha Koome atakuja kuwa salvage, atakuja kuwaokoa Wakenya kutoka kwa haya mateso ya kutolewa taxes ziweze kujenga nyumba za affordable housing, vile vile sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.